Djigui Diarra screen protector amerudi. Aucho, Aziz Ki, Maxi Pacome wanaanza. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa habari za michezo na burudani. Kubwa siku hii ya leo ya Jumamosi ni michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wawakilishi wa Tanzania Simba na Young Africans. Niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika iko na wawakilishi wawili, yani Simba pamoja na Young Africans. Kwa upande wa Simba SC wao leo hii wanatarajiwa kuwa kule nchini Botswana kwa ajili ya mchezo wao wakivaana kule na kikosi cha Jwaneng Galaxy ya huko nchini Botswana katika mchezo huo wa mkondo wa pili ama wa pili wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wao wanatarajiwa kuwa pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, wengi hupenda kuliita Lupaso, wakiwa wanawakaribisha mabingwa watetezi wa mashindano haya, klabu ya soka ya National Al Ahly, katika mchezo ambao wenyewe unatarajiwa kupigwa majira ya kuanzia saa 1 kamili usiku. Nikukumbushe tu katika msimamo wa kundi D la kombe hilo la ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wanakamatia nafasi ya mwisho kabisa, ikiwa ndio timu pekee ambayo mpaka sasa bado haijafanikiwa kukusanya pointi yoyote. Kwa upande wa wapinzani wao, klabu ya soka ya Al Ahly National kutokea kule nchini Misri, wao mpaka sasa wamekwisha kujikusanyia points 3 wakiwa ndio vinara wa msimamo, wakifuatiwa na CR Belouizdad kutokea kule nchini Algeria ambao pia wamekusanya pointi 3, huku Medeama wao pia wakiwa katika nafasi ya tatu nao wamekusanya points 3. Mchezo kati ya Medeama pamoja na CR Belouizdad ulipigwa siku ya jana Ijumaa, ambapo ulipigwa kule nchini Ghana na kuishuhudia Medeama ikiibuka na ushindi muhimu kabisa wa mabao 2-1. Young Africans wanatarajiwa leo hii kushuka uwanjani kusaka ushindi wao wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na bila kupoteza wakati tutajie kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1, mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita dhidi ya CR Belouizdad ugenini, screen protector Djigui Diarra amefanya mazoezi pamoja na wenzake na anatarajiwa kuliongoza jahazi la Young Africans siku hii ya leo. Nambari 2 Yao Kouassi Attohoula, 3 Jose Lomalisa, 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja naye Dickson Job. Nambari 6 tarajiwa leo hii kuanza Khalid Aucho the Tank ama daktari wa mpira. Nambari 7 anatarajiwa kuanza leo hii Maxi Mpia Nzengeli. 8 ni kama kawaida Mudathir Yahya Abbas. Nambari 9 tarajiwa kuanza leo hii Kennedy Musonda. 10 Zwazwa Pacome, alafu Aziz Ki Stefan yeye akiwa anacheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji kutokea pembeni, yani nambari 11. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa leo kuanza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa pili wa hatua ya makundi, kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu ya kwamba kwa upande wa wapinzani wao Al Ahly katika rekodi wao dhidi ya Young Africans wamekuwa kila mmoja na rekodi nzuri sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo katika michezo mitatu iliyopita Young Africans wamefanikiwa kupata ushindi katika mchezo mmoja, Al Ahly wakicheza na katika dimba la Mkapa dhidi ya Young Africans wamepata ushindi katika mchezo mmoja, lakini pia kikosi ama timu hizo mbili katika makutano yao kwenye dimba la Benjamin Mkapa mchezo mmoja.
Uliisha kwa matokeo ya sare. Leo hii nani anakwenda kuibuka na ushindi au utaibuka kwenye matokeo ya sare tena? Tusubiri na kuona. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado hujasema familia hii, unayo nafasi kubonyeza alama nyekundu inaandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.